Kwenye hii lotion humu ndani humu kuna mafuta humu, ukisoma we kama unaishika hii lotion au ukienda kuinunua baadaye utakuta umeandikwa hapa coconut oil.
Yeah.
Sawa?
Mhm.
Manake ni mafuta ya asili ya nazi. Sio mafuta yaliyochimbwa huko chini yametolewa tu ya kipetroli basi yametengenezwa tu basi wewe unapaka tu mwilini.
Mm.
Utapaka utang'aa vizuri na hamna shida yoyote, ila haiwezi kufanya upya ngozi yako kwa vile ambavyo inastahili iwe.
Mm.
Kwa mfano hapa kuna mafuta mengine yameandikwa, kwa mfano hapa imeandikwa avocado oil, mafuta ya avocado. Mengine hapa ni mafuta ya mawese, palm oil.
Mm.
Hayo yote ni mafuta ya asili. Kwa sasa Grace Organic Lotion ni lotion bora kabisa kwa sababu yenyewe imetengenezwa kwa 100% mafuta ya asili. Kwa hiyo utakapoichukua hii lotion na kuiwekea na kuipaka kwenye ngozi yako, kiukweli kitu ambacho unafanya ni hichi: unachukua nazi unajipaka mwilini, unachukua mawese unajipaka mwilini, unachukua avocado lile zima unalipaka mwilini, sawa?
Mm. Mm.
Unachukua vitu vya asili ambavyo viko humo unapaka mwilini.
Mm.
Maanake nini? Maanake ni kwamba unasababisha ngozi yako inyonye vitu vya asili kwenda kwenye collagen zako.
Mm.
Matokeo yake inaongeza kasi ambayo itasababisha ngozi yako kufanywa upya kwa kasi kubwa kabisa.
Mm.
Unakuta mtu anakuja kukuuliza, Eliza, wewe umeshaulizwa mara ngapi kwamba una miaka mingapi?
Ah, nyingi tu watu dokta, watu wakutana kwanza na mimi, kila mmoja anasema ha, yani tunavyokuona kwenye TV na tunavyokuona hivi live ni mtu yule yule. Sisi tunategemea labda unavyokuwa kwenye TV labda kuna kitu unapaka hivi kubadilisha ngozi yako, unabadilisha muonekano, lakini huko vile vile, yani dokta wanafika mpaka watu wanataka waishike hii ngozi hivi.
Hii unabadilisha muonekano. Nimeshaona.
Mhm. Wengi tu, yeah.
Ngozi yako hiyo inaonekana hivyo ilivyo na wanaipenda hivyo ilivyo kwa sababu ya nguvu inayoongezwa kwenye collagen zako kutokana na lotion unayojipaka ambayo ni Grace Organic Lotion.
Yeah.
Garlic and honey au zoazoa.
Zoazoa is the way to go.